Hapa kwenye VnTV hapa leo nilikuwa nataka niongelee mada ya mpira, nikasema ngoja nikucheki na wewe nikushirikishe hizi mada mbili tatu ambazo ziko hapa.
Ya, karibu.
Tuanze na ligi hapa Tanzania hapa. Kuna timu yetu ile ya Simba ile tumeona ilikuwa ikicheza mashindano yale ya CAF Confederation Cup,
Kombe la shirikisho.
ya kombe la shirikisho, na walikuwa wanacheza na yani timu kutoka Niger ambayo ndo inaitwa Gendarmerie Nationale.
Eh. Gendarmerie, Gendarmerie,
Yeah, yeah. Ndio. Nitashare hapa screen uione hiyo timu ilivyo hapo.
Gendarmerie National,
Maana jina kusema kweli ni ngumu sana. Tulikuwa tunaiangalia.
Gendarmerie.
Gendarmerie of course hii hapa.
Ehe,
Hawa jamaa bana Simba walishinda 4-0.
ehe. 4-0, eh. Shinda goli 4.
4-0. 4-0. Kwa hiyo mpaka saizi tunaona Simba wanaongoza lile, I mean hawaongozi, ni wako nafasi ya pili, ila wanalingana pointi na ile timu ya kwanza ambayo inaitwa Berkane.
Eh, kweli.
Kwa hiyo sasa hapa vipi, unaonaje Simba itapita kwa wewe kama mshabiki wa Yanga? Kwa sababu najua nyewe Yanga na Simba mpendani, ila
Na mimi kama mshabiki wa mpira,
okay, kama tufanye kama mshabiki wa mpira basi.
Kwa maoni yangu mimi kama mshabiki wa mpira, kwa ile mechi ya mwisho waliocheza ambao wameshinda goli 4, probability ya kupita tena hapo robo finali kwenda nusu finali kwa Simba inategemea na nani na mpinzani atakayepangiwa nao, ila kwa hao uliowataja hao ambao wamepita au kila kundi hao, sidhani kama Simba kuna nani, kuna mpinzani ataweza kumweza kumfunga hapo, sababu hata hii kundi kapita kwa nani tu, kwa bahati bahati tu imetokea tokea tu kwa mbinde, wametokea tokea kipindi cha kwanza wenyewe walitoka, ndio mechi ya mwisho walijitahidi, walikuwa wamewazidi nani wale kina Mali, wazidi kila kitu.
Mm. Ne. Mm. Kwa mbindo ndio. Mm.
Sema Gendarmerie yenyewe ndio hiyo, sio timu kubwa sana, hata ina maajabu yote, ni ngumu hata afanyeje, ni ngumu kwa sababu akikutana na Pyramid watafungwa, akikutana na Al Masry watafungwa, akikutana na Al Ittihad watafungwa, akikutana na timu yote hapo unaiona hapo, hata afanyeje, hata waloge afanye nini, kama atakuja kufungwa. Kwa hiyo ama hamna jipa. Kwa hiyo lengo lao wamefikisha, maana lengo lao lilikuwa ni kufika robo finali, wamefanikiwa, ila mbeleni huko waweza wakaendelea.
Kwa hiyo hata TP Mazembe hawamwezi,
Afanyeje? Ah, sasa TP Mazembe ndo kabisa, japokuwa TP Mazembe na yenyewe
hata Orlando eh.
Orlando Pirates ndo kabisa, hao ndo kabisa watanyukwa goli za nyingi sana. Basi tu wajiandae kwa nani, kwa msimu ujao labda wanaweza kukaa na kikosi bora kabisa.
Okay.
Kikosi cha mwaka huu sio kizuri, sio kama cha mwaka jana. Ingekuwa kama cha mwaka jana ndo kimefika hatua kama hii, ningesema Simba sasa hizi wanaenda nani, wanaenda hata finali.
Mm. Okay, hiyo ni kwenye upande wa kombe lao hilo la CAF Confederation. Je, vipi kwenye upande wa ligi huku? Tumeshaona Simba Sports Club kwenye upande wa ligi wanashikilia nafasi ya pili wakizidiwa pointi 11 kwa sababu wana pointi 37.
Ligi kuu na Yanga.
Yanga akiwa na pointi 48. Huu mziki vipi unauonaje huu?
Ligi kuu amedominate sana nani Yanga huko. Ana chance ndogo sana kuna nani ya kuweza kuna nani kuchukua ubingwa. Bingwa. Mwaka huu Yanga
Kwa kuna unataka kusema kuna uwezekano wasiondoke na kombe hata moja?
Msimu huu kuchukua kombe sidhani. Mafanikio atakayopata mwaka huu ndio hiyo, ameingia robo finali. Msimu huu ni msimu wa Yanga.
Mm.
Basi.
Sawa, basi tuame twende kwenye mpira wa nje Ulaya huko ambapo ndo ligi ambazo maarufu zinapatikana pia. Tuanze na matokeo ya Premier League.
Sawa,
Jumamosi tarehe 2 zilicheza baadhi ya mechi.
Ya, matokeo
Liverpool tuliona alishinda 2-0 na Manchester City alishinda 2-0. Ya Chelsea alifungwa 4-1
2-0. 4-1.
na Brentford. Pia tunaona Manchester United alipata draw ya 1-1. Sasa tuanze kwanza kwa upande wa wanaogombania ubingwa Liverpool na Manchester City. Hizi timu mbili hizi zimekuwa zikishindana sana kwa hali ya juu mpaka saizi, ndio mpaka saizi Watu tunashindwa kufahamu kwamba ni nani atachukua ubingwa.
Man City na Liverpool.
Je, unaonaje huu mpambano kati ya hizi timu mbili Man City na Liverpool kwenye kuwania ubingwa wa ligi kuu Uingereza?
Na gap la points moja sasa hizi.
Ni gepu la pointi moja, lakini pia tukumbuke Manchester City na Liverpool bado hawajakutana kwenye mechi yao ya marudiano ya pili kwenye mzunguko wa ligi kuu.
Moja.
Oh, je, ile mechi nafikiri itakuwa ndio muhimu sana kuonesha kwamba nani anaenda kuchukua ubingwa.
Mimi
Man City anaweza kumwambia hebu Man City atamwambia hebu tulia nafasi yako ya pili nikachukue ubingwa, au Liverpool atamwambia ah, haiwezekani, rudi nafasi yako ya pili, mimi nikae nafasi ya kwanza.
Hiyo kwa sababu mimi nasikiza sana redio.
Ndio.
Nasikiliza redio, nafuatia nani hizo taarifa za michezo. Kwa hiyo niliwahi kusikizaga siku moja nani redio walikuwa wanachambua jinsi nani mwaka huu nani atakuwa bingwa wa ligi la Uingereza hiyo. Kwa hiyo wakachambua wakachukua mechi ambazo wamebakiza nani Man City kucheza na mechi ambazo wamebakiza nani Man City kucheza, alafu na gap ambao wameachana kati ya Man City na Liverpool.
Sawa.
Gap sasa pointi moja. Ila ukiangalia nani Liverpool wamebakiza timu mechi zilizobakiza ni ngumu sana ukilinganisha na nani na Man City.
Ndio, ndio.
Na hii Man City mechi ambayo ngumu amebakiza ndio hiyo hapo ya ambayo bado hajakutana na Liverpool. Ya Liverpool mechi zilizobakiza nyingine zote hizo ni ngumu ngumu ngumu. Amebakiza na West Ham na nani mechi ngumu ngumu kabisa. Kwa hiyo kwa maana hiyo
Ndio, ndio.
msimu huu Man City bado ana nafasi ya kuchukua ubingwa, labda itokee tena labda wameteleza hiyo bahati mbaya, ila kwa kuangalia kwa jicho hilo hapa ni mechi zilizobakiza Man City na mechi zilizobakiza nani Liverpool.
Ndio.
Ukiangalia gap yani Liverpool kutoboa itakuwa ni shida sana, kwa sababu hizo mechi za mwisho mwishoni kila timu imechafukwa, kila timu inataka matokeo. Sasa hapo amebakiza timu mechi ngumu, kwa hiyo kupata point itakuwa labda apate pointi moja, aidha apate pointi moja afungwe au ashinde ushindi mgumu. Kwa hiyo sasa ukiangalia hivyo huku Man City akiwa anashinda shinda, kwa hiyo na isipokuwa kama ni Liverpool asipokuwa kama yani mechi ile gap mechi zilizobakia wangekuwa nazo nyepesi, ubingwa angechukua. Sema tu ndio hivyo, aliharibu mwanzo mwanzoni kule.
Okay, sawa. Basi tuhamie kwenye timu ya Chelsea. Maana Chelsea kwanza saa hizi sidhani kama yupo kwenye kukimbilia ubingwa, ila lakini jana tumeona kwamba amefungwa 4, lakini pia tumeona kwamba Chelsea ana majanga, wamesimamisha hisa zake, aseti zake zote.
Chelsea
Tumeona timu yao ilikuwa imezuiliwa kufanya usajili na nini, imezuiliwa kuuza tiketi, lakini pia jana tumeona wamefungwa 4-1 Brentford wakiwa Stamford Bridge, uwanja wao wa nyumbani.
Kuanzia uongozi wa juu kusipokuwa na furaha yote, sasa timu haiwezi ikawa inaenda fresh. Hapo nahisi kama juu umevurukana, hata huku timu lazima iwe imenani kidogo iathirike. Ndio maana hapo matokeo ndio naona kama hivi yameweza kukosekana. Tulitegemea matokeo hayo kama hayo yangeweza kupatikana tangia mwanzoni wakati ule. Wanaanza kucheza na nani na sijui na Newcastle sijui na timu gani ile, ila wakashangaa wameshinda.
Sawa.
Sasa kila tokea muda ule dakika ya mwisho tulitegemea tangia muda ule wangeweza kuna nini kupata msisimko ya kosa kosa ushindi, kwa sababu nasikia timu sijui sasa hata sasa hivi mishahara ina wanapewa kwa shida, sina hakika wanapewa kwa shida, yani timu haina haiko nani haiko fresh sasa hivi.
Ndio walishinda dakika ya mwisho. Haiko stable.
Matokeo ambayo sio mazuri.
Lakini unaonaje kwenye swala la kumaliza top 4, wanaweza wakamaliza au bado?
Top 4 ana uwezo kwa sababu wanayogombana nao wenyewe ni nani? Arsenal na nani?
Arsenal, Tottenham, Man U,
Arsenal, Tottenham, Arsenal, Man U hayuko serious.
Man U.
Arsenal mwenyewe hayuko serious. Alikuwa serious kidogo na mwenyewe anakuja na mwenyewe japokuwa yeye hayuko serious moja kwa moja ni Tottenham. Man U moja kwa moja atatoka pale kwenye nafasi ya kugombania top 4 atatoka. Kwa hiyo atakayebakia pale ni nani? Arsenal, Tottenham na Chelsea. Sasa inategemeana hapa kati ya hao wawili hao.
Sawa
Au nani Arsenal na Tottenham.
sawa. Tuje kwenye Tottenham hiyo. Tottenham mpaka sasa hivi inashiriki iko nafasi ya 4 mpaka sasa hivi. Lakini imecheza mechi 30. Tangu wafungwe na Man U, karibu mechi zao zilizopita zote hizo wamekuwa wakishinda.
Vipi wao na wenyewe wana nafasi? Kwa sababu mpaka sasa hivi inaonekana nafasi ya nne haieleweki ni ya nani. Twende tu moja kwa moja kwa Tottenham, Arsenal, West Ham na Man U, kwa sababu hizi ndio timu ambazo zinagombania hii nafasi ya nne.
Wana nafasi kwa sababu haya. Kwa upande wa nani Arsenal na yenyewe japokuwa na yenyewe ilikuwa fresh, wamezingua tu mechi ya juzi juzi hapa. Ila wale nafasi ya tano. Yaani kama kwenye kupanga hiyo nani list ya hizo top 4 ya kuendelea, namba moja atakaa Man City, namba mbili Liverpool, namba tatu Chelsea au Tottenham, namba nne Chelsea au Tottenham, inategemea na hapo atakayekuwa hapo namba tatu.
Sawa. Namba 3 Chelsea. Sawa.
Namba tano Arsenal, namba sita Man U,
Namba 7 West Ham.
namba saba kugombania goli, anaweza akapanda mtu yeyote.
Kwa sababu mara nyingi huwa tunaangalia top 6 tu, namba 7 sio lazima kuiongelea.
West Ham.
UEFA leo inaendelea siku ya Jumanne tarehe 5, kuna mechi zinachezwa pale. Leo tuna mechi mbili. Tuna mechi ya Benfica cheza na Liverpool. Tuanze hii ya Benfica na Liverpool kwa haraka haraka. Liverpool na Benfica.
Benfica Liverpool
Kwa upande wako hapa, kwa timu hii Liverpool imepewa 69% ya kushinda, Benfica ikipewa 12%, japokuwa wapo nyumbani.
ya
Kwa hiyo unavyoona ni kweli hii inaweza ikatokea.
Hiyo kweli. Hiyo hamna mjadala wote. Ukianalyze tu kuanzia kikosi kubwa wa timu, unaona moja kwa moja lazima nani hapo ashinde.
Ndio. Okay, sawa sawa. Tuhamie mechi ya Man City na Atletico. Man City tunaona yuko form, anagombania ubingwa wa ligi kuu Uingereza. Atletico ndio hivyo ametoka kumtoa Manchester United kwenye mechi iliyopita kwenye hatua ya 16 bora.
Anacheza na Atletico.
Vipi hapa mziki wa hapa? Na Man City yuko nyumbani.
Hapo moja kwa moja lazima ashinde na Man City. Kwa sababu Man City wanacheza kitimu, wale wao nani hao? Hao Atletico wanacheza nani? Wanacheza kwa defense sana. Kwa hiyo akikutana na timu kama Man City ambao wanajua kujipanga fresh, watakula magoli mengi. Wanaweza wakafunga magoli mengi hata matatu, mawili. Man U walishindwa kupita tu kwa sababu ya nini tu ya uzembe wao, ila mwaka huu kwanza Atletico hawako vibaya, yaani hawana kikosi kizuri sana. Wanacheza tu mradi na nani. Ila wako vibaya sana. Kwa hiyo leo nampa ushindi nani? Man City hata goli mbili kabisa.
Sawa, na prediction kabisa kwa ujumla hili kombe nani unaona anaweza akalichukua?
Bingwa.
Ndio.
Msimu huu anaweza achukua Bayern.
Bayern Munich.
Kwa mimi na
Tutaweka pia hewani utabiri wako.
karibu tena, karibu tena.